Utapata wapi? Hii shule unajifanya kuzoea mawaidha, mawaidha ya ndoa, si keki tunajua. Wewe tulia uambiwe wewe. Naona. Kwa hiyo kilichotokea mabwana, yule mwanamke pale, mwanamume ndo anamwambia Shabiyu, wallahi siku ile ndio kama tulifungua mkataba wa kuanza maisha. Naambiwa niseme ninachokipenda na niseme nisicho. Manake niseme mke wangu mimi napenda busu, mke wangu mimi napenda mashauzi, niseme mke wangu mimi sipendi jeuri. Maana si wanaume, si unajua hatupendagi kumwamrisha mwanamke jambo moja unarudia, au mnasemaje? Hatupendi unarudia rudia kila siku hijabu, hijabu. Mwanamke mtiifu unapomwamrisha mke wangu hijabu, anachokujibu nakwambia, mume wangu nashukuru sana, wallahi Mungu amenipendelea, amenipa kiongozi katika maisha yangu. Mume wangu mimi hakika pepo yangu iko chini ya unyayo wako. Kwa hiyo mume wangu sio tu ila hijabu, hata ukiona dhaifu lingine niambie nijirekebishe. Mume wangu kama kuna lingine niongeze. Mnasemaje nyinyi, mnao wanawake namna hiyo? Wanawake sasa kumwambia mke wangu hijabu, wewe nao umezoea gubu kila siku, nishakuzoea. Nyinyi wanawake nyinyi, alafu mnalalamika siku hizi kuna wanaume. Sikieni wanawake wenye viwango. Wewe una kiwango dada, wewe una kiwango. Katika hiyo mikole yenu maneno haya mnapeana? Jamani, kama ungekuwa unapewa si tungepata? Mafunzo yetu tunayaona kwenye ndoa? Hamna. Bado umma wa Kiislamu unadaiwa. Tunatakiwa tu program semina za ndoa. Si vizuri kuingia kwenye ndoa bila elimu ya nini? Ya ndoa. Na wale mliokuwa kwenye ndoa, ndoa zimepoteza network, hazikamati, chenga, zina scratch CD, inabidi kufanya ukarabati. Lazima kuweka program ya semina. Nimetoka Mwanza, nilikuwa na bonge la nyumi kina baba kwa kina mama. Mkopi, nilikuwa Singida, nimefanya semina kubwa Takwa pale. Kina baba kina mama, nimezunguka hivi. Tarehe ngapi naenda Iringa, tarehe ngapi Kilombero, ni semina kubwa. Nimeenda Tanga, tumefanya semina ya nguvu na baba Kiruasha. Si mnamjua baba Kiruasha? Tulikuwa wote Tanga, tumeenda kuongelea gogoro la ndoa zaidi ya mke mmoja. Ni tatizo hiyo, ni mada inatakiwa nije siku yake, tuseme inshallah. Maana wanawake wanatakiwa waweze kujua namna sisi ya kutufurahisha, namna gani mwanamke mwanzo wa maisha anaanza kukwambia naomba uniambie unachokipenda nikufanyie na usichokipenda nisikufanyie. Mnasemaje? Mwanamke huyu anakupa raha, akupi raha? Anakupa raha. Unajua da, hapa nimpata huyu kaja moja kwa moja, gari limefika mwisho wa nini wa safari, linapaki linashusha mizigo, lingine limeshafika Mbagala rangi tatu. Sasa nani vipi, mbona uzimi? Bado naenda Saku. Hii nini sasa? Sisi tunataka wanaokuja jumla, au jamani mnasemaje? Wanawake mnatusikia? Tunataka wanawake wanaokuja jumla. Wanaume sauti yao ndio hii mnaoisikia. Tunataka wanawake wanaokuja jumla kwenye ndoa ili tufurahie machaguo yetu, isije tukawa badala ya kuoa mwanamke starehe ya dunia, kumbe tumeenda kukumbana mcharuko wa dunia. Sasa wallahi mwanamke anatakiwa sasa katika kumfurahisha mume ajue formation ya 3 3 3. Jamani, hebu sabuni formation, acheni formation ya 244. Mimi nazungumzia formation ya 3 3 3. Bonge la formation hili, nijiachie nisijiachie? Sasa sikilizeni, wallahi wanawake wanatakiwa wawe wataalamu, wajue sisi kwanza, watukaribishe kwa mambo matatu, na waweze kufiti katika maeneo mangapi? Matatu. Na waweze kutulisha sisi vyakula vya aina ngapi? Tatu. Naanza na tatu ya kwanza, si mchezo. Utaipendaje wewe? Wewe unajichanganya, ulichelewa. Sasa Allah amekupenda, ametupenda, tuweze kuambiana, tuseme inshallah. Mwanamke mahiri aliyofundwa, tunaamini mwanamume wakati wa kuoa unasajili mwanamke kupitia dirisha dogo. Watu wa mipira wanajua hamna kipindi muhimu kama kipindi cha nini? Cha usajili. Inasajiliwa bunduki au mikuki. Sasa wakati wa kufika kuoa, ukifika sajili mwanangu namba, si mchezo, ina haa uwanjani. Ukiweka kiungo inacheza, ukileta kati, yani kokote na haa kama mapafu ya mbwa uwanjani, hadi wasikia raha bwana. Chezea wewe. Sasa mwanamke anatakiwa awe mtaalamu, akukaribishe sehemu tatu kwa mambo matatu. Ile mwanamume unaingia, akijua mume wangu kaingia, mwanamke starehe ya dunia anajua hiyo hodi ya mume wangu, anakukimbilia tap tap, baby wao, kwenye gamba. Akishakuweka hapa na kushusha wapi? Hivi nyinyi mcheza mpira, mpira ukija saizi hii anatulizia pua ukifua. Tulizia pua uone kama silikuvuje.
Kwa hiyo anakuweka hapa, alafu anafungua visikio taratibu, anaanza kuambia mume wangu, baada ya kuitikia salamu, anakuambia mume wangu, Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu ampe msaidizi kwenye kazi ya nini? Ya dawa. Alimpa nani? Harun. Na mimi Allah ameniteua kuwa msaidizi wako katika mahaba. Nakupendaje? Mtoto ananyodoka nyodoka, anakufungua visikizo, alafu anakuambia karibu mume wangu, mkeo nimekuandalia mambo mangapi? Mambo matatu: chakula tayari, maji ya kuoga tayari, na mimi mwenyewe tayari. Si ndio? Mtoto wa kike wewe unakaa na mwanamke kaa dume. Sasa mtoto anajinyongolota mpaka unasema yeye nilichelewa wapi mie? Lord, simamisha ujana niendelee kukamua nisije nikawa mzee meno akadondoka. Sasa kwa hiyo mwanamke anakukaribisha, ukishachagua sasa katika mambo matatu umechagua jambo moja, anakusogelea sikioni, karibu. Anakukaribisha katika mambo matatu, kuna chakula, kuna maji, kuna yeye yuko tayari na kakaa tayari tayari. Wewe utachagua nini? Yeye kwa sababu petroli ndani hamna, uwezi. Sawa eh? Haya, kwa hiyo kuna kuoga au kuna kula, chagua cha kwanza. Shehe, ungechagua nini? Shehe anasema anachagua kuoga. Shehe wangu pia anasema anachagua mzigo. Mzigo huwezi kuubeba kwa sababu petroli hamna. Wewe unaanza kula na mijasho jasho yako ile. Kwa hiyo kila mmoja atachagua, tuko huru jamani, raha sio raha. Namna hiyo. Leo madarasa haya hawana wanawake, wana kazi ya kutuendea kwa waganga, amsahau babake, amsahau mamake, anipende mimi kama michawi. Tunawajueni nyinyi, mnakwenda sana kwa waganga, hasa wewe dada wewe. Wewe mume huyo mkeo naye ana shoga yake anampeleka kwa waganga, wewe. Na leo tumekujua, nikutaje? Ah, leo nakuacha leo. Naam, jamani ye. Wallahi mwanamke mambo mangapi hayo jamani? Mambo matatu. Kumbukeni kuna formation ya 3 3 3. Kwa hiyo mambo matatu kisha kukaribisha. Lakini anatakiwa aweze kuenea katika sebule ngapi? Tatu. Sebule tatu mwanamke Mungu kampa. Huu ni uchawi, ni muujiza wa mtoto wa kike kapambwa. Japo wanaume sisi mimi madali nini, lakini kwa wanawake hatugeuzi. Au nyinyi mnasemaje? Hatugeuzi. Chezea wewe. Mtoto maweza ndoa, mnasema maweza tumejua na maneno ya maana. Wewe watu kwenye ndoa wanashikwa na wanawake, wanajenga nyumba ukweni kwa babako na mamako, ujengi nyumba. Wewe unachezea jambo hili. Misaada ya ukweni unajikoki, unajilesi kweli kweli, ni sifa. Lakini kwa mamako na ndugu zako hata hela utoi. Mfano wewe jamaa yangu, nyumbani kwako wamejaa ndugu wa upande wa mke, wamejaa kibao. Hata ndugu wa kwako hamna, siwe jamaa yangu wewe. Unatia aibu wewe. Sikutaji leo nakuweka kiporo. Tunaendelea. Sasa habari hapo jinsi ilivyokaa ni kwamba mwanamke anatakiwa atumie sebule tatu. Mungu kampamba nazo. Sebule ya kwanza mwili wake. Hii amepewa ili iwe silaha kwake ya kuuteka moyo wako. Mwanamke amepewa sura. Sura ya wanawake na wanaume mnasema je, ziko sawa? Wanawake sura zao teke. Sura zao zinaringaringa, zinatabasamu. Unaona eh? Wana pua za kuchongoka, zingine sijui za Kihindi, sijui za Kizaramo, haya hivyo hivyo. Umeona eh? Lakini hata mdomoni hapa sauti zao, hata midomo yao jinsi ilivyokaa na hata sauti wamepewa tofauti na wanaume. Sisi sura zetu unaweza ukaanza kulia kabla hujaudhiwa. Au mnasemaje? Kwa hiyo wao sauti, lakini ndani ya mwili Mungu kaupamba, ameupa, yani jicho ukiliangalia linaweza likabadilishwa likafanya kazi saba. Jicho likalembua, jicho likatabasamu, jicho linaweza likanuna, jicho linakonyeza, jicho linalegea. Jamani, jicho la mwanamke linabadilishwa kazi. Mungu kampa mdomo una sauti. Kuna sauti ya kuongea kawaida na kuna sauti ya kukupiga mzinga. Anaweza akaitumia hiyo. Jamani, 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 leo jamani, unasemaje? Lazima utoe mwanangu, au mnasemaje? Huu uchawi wa Mungu huo, muujiza wa Mungu huo, mtoto wa kike. Ja, mmenielewa nyie? Chezea mwanamke wewe. Wewe muombe Mungu tu akusamee. Vinginevyo unapeleka misaada, unajilesi kukweni, mamako anakulalamikia njaa, umpi. Mfano jamaa yangu, mamako anakulalamikia juzi kakupigia simu, kiroba njaa nao hujampelekea, lakini kwa wake umepeleka, kaa unawashwa kwa wakwe. Wewe sio unageuka. Au haya, tunaendelea. Mabwana, Mwanamke anatakiwa atumie sebule ya kwanza mwili wake, uso wake. Hebu mwanamke wa Kiislamu, Mungu kakupamba, kakupa umbile zuri, kakupa sura nzuri, Mungu kakupa mikono mizuri, kakupa ramani nzuri, ramani yako inasomeka. Dada yangu wewe una namba 8, wewe 6, haya wewe una shepu ya pipa, ndio hivyo hivyo. Mungu kakupambeni. Vyote hivyo vikusaidie usachi nafasi yako ya mapenzi katika moyo wa nani? Wa mume. Sasa mimi nakushangaeni kina dada, eti uzuri wote mlokuwa nao mnashindwa kuiteka mioyo ya waume mpaka mwende kwa waganga. Kwani nyie vipi? Hebu msikilizeni Dimoso. Wallahi Mungu ana maujiza. Kupitia uso wake mke anatakiwa, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tabasumuka fi wajhi haika laka sadaqa, tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Mke uliyefundwa ukaingia kwenye mkole huu hapa, sio kwa waganga, huu mkole wa uhakika. Hebu tabasamu. Mume akishaingia, wakati unamkaribisha, sebule ya kwanza ianze kucheza, uso utabasamu, nyodoka, lembua jicho kama unakata roho, chezea wewe. Lazima sisi wanaume tunapenda tukija katika majumba tuwakuteni wanawake nyuso zikiwa na tabasamu. Wanaume mnasemaje? Ndivyo sivyo? Sasa mume anaingia, badala ya kutabasamu umekunja sura. Mume akakunja sura, umemdhulumu huko Mbagala barabarani, watu wameondoka na mzigo wake, wewe nao umekunja sura. Sasa kumlembulia mwenzake nani? Yaani hata hamueleweki, hatuwasomi. Sasa mwanamke anayetabasamu, wallahi na sauti mmepewa na mwendo ule mwendo wako tupu ni silaha. Mume kaingia, nenda kwa madaha ili mume awe na raha, akutume kaniletee maji we mwana. Ukaenda kuchukua maji, hebu tingisha, tembea kama mpigwa shoti ya umeme, vitu vinacheza cheza namna hii. Ndio sio unatembea kama unaenda unafukuza ndezi. Tunahitaji tuone uzuri wa mabwana, mnasemaje? Ndivyo sivyo? Tuone uzuri. Tunaumia barabarani, mademu wanatutesa, kuna mizigo balaa, ukipanda kwenye ice noma barabarani, mpaka makosa anafanya mwingine, unastaghfirullah, astaghfirullah, wanatupa shida. Sasa tunapokuja nyumbani, ngoma chini ya nini? Ya viwango. Mwanamke anatakiwa tumia sebule yako ya kwanza, mwili wako. Leo mwanamume akienda hotelini, unaagiza chai, nataka chai, anakuja binti hotelini, jamani kaka, kuna vitafunio 7, kuna kabibi, kuna kababu, kuna kagechopu, ungependa nini? Hotelini hiyo mwanangu. Lakini ukirudi nyumbani, chai ile pale, ukichelewa inapoa. Au mnasemaje? Ndivyo sivyo? Hawana nyuzi. Sasa mtu mwingine kule hotelini, hoteli fulani watu wanajaa kwa sababu kuna mademu pale wanajua kulepu na wanavaa nguo hii bonge la mini. Mwanangu mtu anakunywa chai mpaka inamwagika huko. Kumbe sio chai, acheki mzigo. Mnatutesa wanawake, mnatupunja. Tunahitaji kuona uzuri wenu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema adunya matau wa khairu mataiha almaratu swali. Dunia starehe, tamu ya starehe ya dunia ni kumpata mke mwema. Kwa sifa moja, anakufurahisha. Mwanamke, likamate jicho la mumeo, hebu useti mwili wako uwe kama sumaku machoni mwa mume. Mume kila kuangalia anasikia raha. Jipange midomo, lipstiki, jicho jicho, mwanangu, kuwa smart, pendeza, mtokee mumeo na bonge la pedo. Sitting room, sebule yako ya pili, hebu chezea, tumia sebule ya kwanza, i-maintain sitting room, mumdhibiti mume sitting room. Mume anapoingia sitting room, hakikisha unavaa bonge la pedo mwanangu, bonge la tight, una tight mwili mpaka na akili ya mume. Kila kikucheki, we Mariam labbaika, mtoto. Sio hata ukiitwa Mariam be be, kesho unasema te, itika labbaika ama naam labbaika. Mariam, mke wangu labbaika. Na wakati unaitika unanyodoka, sio be. Au unasemaje? Unasemaje? Wewe kuitaita tu. Hamna viwango nyie. Nyie wanawake mnatupunja, alafu mnalalamika, mnakwenda kwa waganga. Haya mnayafanya tayari. Wakati umekaa sitting room, mke jua jinsi ya kumtight mume sitting room. Sitting room katika mafundisho, yani inatakiwa mke asikae mbali. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akipenda kulalia mapaja ya nani? Ya Bi Aisha. Mume anatakiwa alalie, geuza mapaja yako yawe godoro.
Mume alale kama ana ndevu, mchane chane ndevu, afu mbe jamani, mbona ndevu hii imechomoka jamani. Mchezee kama mdoli, itume mikono ifanye ziara, papasa papasa mwili wa mume, itume iende hadi katikati. Ukikuta mshale wa saa unaosoma sekunde, ukamate wafumbie, we muda wako baadaye. Jamani, sasa na mshale unatembea, si mnaujua? Ndio huo. Anakuwa mtundu mtundu. Mwanamke anatakiwa awe standard namna hiyo. Alafu mwanamke huyu anatakiwa sitting room anakutight kila muda. Kama ndevu una balbu, hiyo balbu yako anafanyaje? Anaifutafuta hivyo hivyo, mnakwenda. Alafu kila muda mikono yake anakupapasa papasa, yani anakupapasa papasa hivi. Mnasikia jamani, mwanamume ukipapaswa papaswa, raha sio raha? Ndio starehe yenyewe. Na ndio maana Mtume anasema jihadi ya mwanamke ni kumtunza nani? Mumewe. Mwanamke tosha sitting room, mwanamke tosha chumbani, mwanamke tosha jikoni, mwanamke tosha kwenye mapambo, mwanamke tosha kwenye mashauzi. Chezea wewe, wewe badala ya kuleta mashauzi unamwaga mishuzi. Habari ndio hiyo. Lete vitu. Wanaume tunahitaji kupendwa. Mabwana mnasemaje? Mwanamke huyu akishakutight sitting room, sasa ndipo anatakiwa kabla ya kwenda chakula cha tatu, anatakiwa sitting room akulishe. Tumesema mwanamke anatakiwa afiti katika maeneo matatu. Sebule ya kwanza mwili wake, sawa eh? Sebule ya pili wapi? Sitting room. Na sebule ya tatu wapi? Chumbani. Sasa hapa katika sebule ya pili anaweza akaanza kukulisha chakula kingine cha tatu, anakaza anakimega hapo. Mwanamke unatakiwa unapokaa na mume, kwanza inakuja awamu ya kula. Katika chakula, muda wa kula, hebu mlishe mumeo katika chakula. Wanawake mnatakiwa muwe na elimu lishe, ujue mume anatakiwa ale chakula cha namna gani. Kuna vyakula mwanamume ukila ndio unakuwa na sub machine gani, SMG. Vyakula vingine unaisha kumiliki.